Haya, kama nilivyokuwa nimekuahidi, mara baada ya kuleta usajili wa Manchester City kwa undani kabisa na kuchimbia wachezaji ambao wametoa pale akina Cherki, lakini pia akina Reijnders, nikakuletea kama hivyo, na leo nipo na usajili wa vijana wa Los Blancos Real Madrid, miamba wenyewe ambao msimu huu umekuwa msimu mgumu sana, msimu ambao umekwisha, wakijikuta tangu walipochukua ile Super Cup dhidi ya Atalanta, mambo yamekuwa magumu kwenye kombe kingine chochote kile, mpaka Copa del Rey wamepoteza dhidi ya Barcelona, lakini pia Super Copa Hispania pia walipoteza dhidi ya hao hao Barcelona. Kwa hiyo kuna namna wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao. Wameanza kwenye eneo la ulinzi ambapo wamesajili wachezaji wawili ambao walikuwa ni key players kwenye timu zao ambazo wametoka, lakini pia utakumbuka kwenye eneo la coaching pia Xabi Alonso ametoa pale, lakini pia utakumbuka Mastantuono kidogo kutoka kule nchini Argentina, River Plate pale pia akatua pale. Kwa hiyo tunakwenda kudiscuss kwamba hawa wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi cha Real Madrid wanakwenda kuwa na potential gani na pengine wakaisaidia timu hiyo hata kwenye mashindano ya FIFA Club World Cup. Haya, tuanza kwenye eneo la coaching. Coaching pale Xabi Alonso kwanza ni kocha ambaye ana experience na Real Madrid sababu alishacheza pale, lakini pia ukiachana hivyo Hispania ni nyumbani, kwa hiyo obviously mazingira hayawezi kumuaffect kivyovyote vile, tayari pale yupo nyumbani. Lakini pia utakumbuka Xabi Alonso licha kwamba alicheza Real Madrid, lakini kasha experience kwenye mechi kubwa kubwa tu, kiasi kwamba anajua hizi finali, anajua namna ya kucheza game kubwa. Kwa hiyo kuna namna anakwenda kuongeza kitu fulani kwenye upande wa Real Madrid, ukizingatia pia ni kocha ambaye ana umri mdogo sana. Utakumbuka Xabi Alonso amefundisha Bayer Leverkusen msimu jana pamoja na msimu juzi. Msimu juzi alimaliza unbeaten pasipo kupoteza game yoyote ile na wakachukua ubingwa wa Bundesliga pale nchini Ujerumani. Lakini sasa msimu jana ambao ndo msimu umetoka kuisha, mambo yamekuwa magumu kwa upande wa vijana wa Bayer Leverkusen kuchukua ubingwa imekuwa changamoto, wamaliza nafasi ya pili, lakini watashiriki tena ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo kwa vijana wa Bayer Leverkusen, lakini Xabi Alonso tayari ameshatua pale na kule kwa upande wa Bayer Leverkusen, kocha wa zamani wa Manchester United Erik ten Hag ndiye ambaye ndio kocha mkuu kwa sasa kwa upande wa Bayer Leverkusen, lakini kwa upande wa Los Blancos basi wao wameinasa saini ya Xabi Alonso. Sasa kuanzia kwenye coaching hapo, Xabi Alonso yes, kwa asilimia kubwa anaenda kwenda kuona potential nzuri, ukizingatia pia Xabi Alonso naamini pia hata yale madini ya kocha wetu Carlo Ancelotti, basi kuna namna atakuwa ameshayapata namna ya kufundisha timu kama Real Madrid vijana wa Los Blancos. Haya, kwenye eneo la coaching hapo nimemaliza. Haya, tuje kwenye eneo la defense. Defensive hapa katikati wamemsajili Dean Huijsen, kijana mdogo kabisa miaka 20, kijana ambaye namkubali for sure kwa sababu kimo chake, namna anavyocheza tackling zake, lakini pia anavyo win zile aerial one, duel one, kijana yupo vizuri vizuri sana, na ukizingatia pia hata timu ambayo ametoka ni ya pale nchini Uingereza, timu ambayo iko na competition kubwa kwa msimu huu, vijana wa Bournemouth. Lakini huyu kijana yeye safari yake ilianzia pale kwa miamba wa Juventus kule Turin mwaka 2023, lakini akaenda Roma kwa mkopo. Baada ya kutoka Roma akaja kwa vijana wa Bournemouth na hapo sasa ameondoka msimu huu na kutoka kwa vijana wa Los Blancos. Ni raia wa Netherlands kule nchini Uholanzi na amezaliwa kule, lakini anacheza timu ya taifa ya Hispania. Alishacheza under 17, under 18 ya vijana wa Uholanzi, lakini baadaye akaamua kushifti kwenda kwenye timu ya taifa ya Hispania na amekuwa na potential kubwa sana, kwa sababu hata kwenye kikosi ambacho kimecheza mashindano ya UEFA National League na pia kijana alikuwepo na akacheza vizuri vizuri sana. Kwa upande wa huyu kijana pale katikati, yes, pana Eder Militao miongoni mwa beki ambaye ni mtamu sana. Kwa kuna namna Rudiger kama ataweza kubondi vizuri na kijana Dean Huijsen, naona wanakuwa na bondi nzuri sana. Lakini pia hata Eder Militao bado ana nafasi pia kuonyesha kitu chake ambacho anacho, lakini nadhani Xabi Alonso anakwenda kuanza na Rudiger pamoja na Huijsen. Hiyo ndio uhakika ambao mimi ninao kwenye upande wa vijana wa Real Madrid. Kwa hiyo kwenye upande wa defense katikati wameongeza huyo, lakini upande wa pembeni wamemchukua miongoni mwa key player kwa upande wa majogoo jiji vijana wa Liverpool hawa, Trent Alexander-Arnold, miongoni mwa mchezaji ambaye for sure tangu ameanza kucheza Liverpool akiwa kijana mdogo kabisa kinda, amekaa pale Liverpool takriban miaka 20 pale tangu akiwa kwenye academy mpaka anapanda timu ya wakubwa, akionyesha kiwango bora bora sana hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, akiwasaidia Liverpool kuchukua mpaka ndoo hiyo. Kama utakumbuka alikuwa amecheza bonge moja ya game ambayo yeye pengine sasa alikuwa man of the match kwenye ile game kwa namna ambavyo alijitahidi sana, dakika za mwisho anapiga kona ambayo iliwasaidia vijana wa Liverpool kuadhibu Barcelona bao 4-0, huku game ya kwanza walikuwa wamepoteza bao 3-0. Kwa hiyo ni miongoni mwa comeback kikubwa kabisa kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sasa akina Trent wao ndio ambao walihakikisha kwamba mambo yanakwenda kwa hivyo, lakini Trent kitu kingine ambacho anacho basi ni upande tunasema ile IQ yake kwenye upande wa free kick, ni free kick taker mzuri sana kiasi kwamba nadhani sababu jana Real Madrid baada ya kummiss Toni Kroos kwenye zile faulu zake namna anavyozipiga, licha kwamba Federico Valverde amekuwa mtamu kwenye hizi fouls, lakini yeye anapiga faulu vizuri zaidi zile za indirect kwamba tengee afu then aweke shoot. Lakini Trent Alexander-Arnold yeye kwenye upande wa zile direct free kick amekuwa hatari sana pale majogoo jiji, yeye ndo alikuwa mpiga faulu na amekuwa akipiga faulu nyingi sana. Vijana wengi wameadhibiwa pale kwa faulu za mbali, tena kijana yeye anazipiga zile zenyewe za mashuti mashuti. Kwa moja kwa moja anakwenda kwa potential kubwa kwenye upande wa fouls, lakini upande wa kona ukumbuke Trent Alexander-Arnold ni corner taker mzuri sana, ana IQ kubwa sana ya kuona, yani kuona ile Ana ile vision, tunasema IQ vision kubwa sana ya kutazama namna wapi aweke pasi. Kwa hiyo ile passing yake, free kick teka mzuri, kona teka mzuri, kwa kuna namna anakwenda kuongeza kitu kwa vijana wa Los Blancos Real Madrid. Namba 12 mgongoni pale Liverpool anavaa namba 66, namba 66 hairuhusiwi kuvaliwa kule nchini Hispania, kwa moja kwa moja atavaa namba 12, namba ambayo ina historia kubwa sana. Marcelo alivaa namba hiyo akiwa pale anachezea katika timu ya Real Madrid. Haya, kwa upande wa defense hao wawili ndio ambao wameongezwa pale, lakini upande wa midfielder ndio kijana huyu Mastantuono, kijana kutoka kule River Plate nchini Argentina. Ni miongoni mwa wachezaji mzuri kwa sababu kule kule River Plate amekuwa na kiwango bora bora sana. Kuna namna pia umri wake bado mdogo, miaka 17 tu, kwa anakwenda kuwa na potential kwa Real Madrid kwa miaka kadhaa mbele, pengine akawa na miaka ya kutosha tu pale. Ni kijana ambaye amezaliwa mwaka sawa kabisa na Lamine Yamal, lakini yeye anacheza na midfielder huku Yamal yeye akicheza kama winga, kwa kuna namna wanakwenda kubatwa vizuri vizuri sana. Kwa Real Madrid wanahakikisha kwamba mambo yanakwenda kwa hivyo ili kuhakikisha ule ubora wa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja kuanzia kwenye midfield akina Jude Bellingham, akina Federico Valverde, Tchouameni pamoja na Camavinga wameongezewa nguvu kuhakikisha kwamba wana perform vizuri vizuri sana ili kuweza kuhakikisha Real Madrid inakuwa imerudi ikiwa na ule ubora, na msimu ujao wanahitaji angalau wachukue kombe lolote, kwa sababu Madrid kumaliza msimu pasi na kikombe kuwa tuna Super Cup sio tabia yao. Kwa kuna namna wanakwenda kupambana kupambana sana, kama sio La Liga basi wakisha wanachukua hata Copa del Rey, Super Copa Hispana au hata Ligi ya Mabingwa barani Ulaya. Kwa mambo yanakwenda hivyo kwa upande wa Real Madrid. Hizo ndizo sajili ambazo nne mimi nimekuletea, na hayo ndio mambo ambayo yanaendelea Los Blancos kwa upande wa Real Madrid. Kwa hizo ni sajili nne ambazo nimekuletea key players kabisa, ukianza kwenye upande wa kocha Xabi Alonso, lakini pia uje kwenye defense Dean Huijsen pamoja na Trent Alexander-Arnold, lakini pia Mastantuono kutoka kule nchini Argentina, River Plate pale. Kwa hiyo Real Madrid nimemaliza, nitakuja na usajili wa vijana wa Manchester United.